Kuanzia siku alipofika hapa, kuanzia jana amelala vizuri na hakuna ugonjwa tena ndani yake.
Naata erripoto Enkai amu alo taisere ang' aomonoo Enkai nayiolo ajo aitabaya Enkai naisho enkiyang'et sinyati naitabaya apa ilo marei lai.
Ameshukuru kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ulinzi pia, kwa sababu kesho anasafiri na kuondoka. Ameenda kwamba amekiri kwamba ameokoka, amepona na anafikisha uponyaji kule kwenye boma lake.
Naata ajo abaya naisho Enkai erripoto ilo moruo lai oo nkera ainei pookin alafu inarudi nalo aisho Enkai shukurani.
Ameamini kwamba atakapofika nyumbani atapokea neema kwa mume wake na watoto wake zaidi, na amesema kwamba atarudi kutoa shukrani.
Naomonu ajo ore oltung'ani pookin lakini lotijing'a otii enkaji Enkai etii Enkai ene kabisa.
Anaomba kwamba kila mmoja aliyeingia hapa aamini kwamba Mungu yupo, maana yupo hapa kabisa.
Emetejo nanu oloirirua aidakie kabisa mpaka enkishui ai pookin kake eewuo naake Enkai enatii.
Amezunguka kila mahali akitafuta uponyaji, lakini Mungu sasa amekuja mahali alipo.
Ore ng'ole pamuoi naishiraki Enkai nalo oloibonok oloibono lakini naajoki Enkai wou amu atiaki.
Ameugua akaenda huku na huku, akaenda kwa waganga kabisa mpaka akachoka, lakini Mungu akamwambia njoo, maana nipo.
Lakini naisho Enkai inkera ainei. Ore paisho Enkai inkera atamuoi ake. Naisho ake Enkai nena kera noona pookin aalulung'a.
Akasema ameugua, alipokuwa akiugua akiwa mgonjwa, bado Mungu akamjalia na watoto wote alio nao, na watoto wote wake ni wazima.
Naishukuru Enkai tinewueji ajo naoyieyie etii Enkai enewueji lakini inaingia yote kila mtu yeyote.
Amen. Amesema kwamba anashukuru kwamba Mungu yupo, na akina mama wote aminini ya kwamba Mungu yuko hapa na yupo kweli.
Naata hakika ajo tenabaya painosaki orpayian lai injiunot ainei nigusa Olaitoriani ajoki matabaiki naa inewueji nihomo.
Ana uhakika kabisa kwamba akifika nyumbani akitoa ushuhuda kwa mume wake, mume wake lazima atashawishika kumwambia twende kule ulikokwenda.
Naishukuru Enkai tinewueji amu ataretoko Yesu.
Anamshukuru Mungu kwa eneo hilo kwa sababu Yesu amemsaidia.
Naipang'ayie taisere amu alo taisere ang'.
Amesema anawaaga kwa herini jamani, kwa maana kesho anasafiri kuelekea nyumbani kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hebu nyosheni, pigeni vigelegele kanisa.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba Yesu anaponya. Yesu anaponya japo tunapoambiwa tuje kwenye mkesha, tuje kwa sababu kuna kitu kikuu ambacho Mungu anaweza kutenda ukiwa hapa, anaenda kutenda akiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nimekuja Ijumaa kwenye mkesha. Mtumishi, kuna binti yangu alikuwa anaishiwa na damu. Sasa nilipokuja Ijumaa, mtumishi nikamhusisha, mtumishi akaniombea hapa. Naamini ya kwamba uponyaji umefika mpaka hospitalini. Binti yangu alikuwa anatapika, hawezi kula, lakini sasa jana nilipoenda alikuwa anakula kila kitu anakula, na nimemkuta anakuwa na nguvu na afya na roho ya kuchangamka.
Amen. Amen.
Haya yote ni Yesu ndiye amemponya. Kwa hiyo mnapoambiwa njooni jamani kwenye mkesha, kwenye mkesha kuna nguvu, kuna nguvu za Mungu zinazotembea mpaka mahospitalini, mpaka mahali ulipo, mpaka kule nyumbani.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokuja hapa wewe amini hilo neno unalofundishwa, maana ile neno linaponya na lina nguvu.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya binti yangu. Naamini ya kwamba kesho Yesu atamuongezea hiyo damu iliyobaki na kesho atapewa ruhusa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli na mimi ndo mara ya kwanza kufika Ijumaa mkesha, na huyu mama naye aliombewa, dadangu alinileta hapa juzi Ijumaa. Kwa hiyo namshangaa Mungu kwa kweli. Na mimi nilikuja Ijumaa nikamweleza mtumishi, akaniambia leo nije saa 4. Lakini nilipata vita nilivyotoka hapa, lakini nilipata ujasiri nilipofika nyumbani jana, maana nililala kwa dada. Nikapata vita usiku, nikapata ujasiri wa maombi walioomba hapa, nikawa nakumbuka mtumishi alichokuwa anasema, nikawa namwaga damu ya Yesu kwenye ile ardhi. Nikalala usingizi. Nikamwona mama amekuja jana usiku kwenye saa 9 hivi. Kwanza jana kilichoanza kutokea, nilipika jioni, maana nilitoka huku saa 8. Nikabadilika mboga ile saa 1, usingizi ukaja wa hatari kwenye saa 2 kasoro. Nikasahau hata kupika ile mboga, nikaacha jikoni, nikakaa kwenye kiti hapo sebuleni. Mtoto akaumwa na tumbo ghafla, Nikashtuka, nikafunga mlango, nikaacha mboga huko huko, tukupika hata jana, tukakesha mpaka asubuhi tukimwaga damu Yesu kwenye ile ardhi. Mama mmoja akaja asubuhi, nilimwambia Mungu, naomba unidhihirishe maneno ya mtumishi wako kule Sombetini kwa dada. Lazima adui zangu wakae chini walioko kwenye hii ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akaja asubuhi akaniambia, Mapendo, eti mama Bite anapika lini hiyo kitao, yani vyakula vile vya kimila? Nikamwambia mimi sio kwamba nadharau kama Masai zamani, lakini kwa sasa ni muda mrefu nimeacha, mimi sitaingia kwenye hizo mila. Akaenda kwa Mabite kuuliza, manake walikuwa wametairi watoto kimila chao Masai, na mimi sio Masai, lakini mwanaume ni Masai. Mimi nimejitenga na hizo mila kwenda hizo shughuli zao Mbesi za kwenda Kibongoko. Wananitenga, wanasema wewe meki kwa sababu mimi ni Mchaga. Nikamwambia sio kwa sababu hiyo, kwa sababu nimeingia kwenye mila ya mwana wa Daudi Yesu. Akanifuata asubuhi, akaniambia Mapendo, nimepungukiwa na nilikuwa nimenunua mahindi kwa ajili ya kwenda kumpikia kitao, yaani hicho chakula cha kimila mke mwenzetu. Naomba nikupunguzia mahindi, wewe atakaa hapa ndani, alafu wewe utayapika kwa siku na. Nikamwambia mama mdogo, mimi ingekuwa ni kitu kingine tofauti na hiki, ningekupa fedha. Sina hata fedha hapa, hata ungenipa bure sitaki. Ghafla alipoondoka nilipomkatalia, na mtoto wangu alishapona, mtoto akaanguka, akaanza kupiga kwikwi baada ya kumkatalia. Na nilikuwa nakuja ibada nimejipanga saa 1, nikamwaga damu Yesu kwenye ile ardhi tu. Yaani sikuomba hata chochote, nilikuwa natumia ile Waebrania 12:24 kumwaga damu ya Yesu na ile Mathayo 26:28. Nikamaliza, yani ni mistari mitatu na ile Rumi 10:4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, kila aaminiye huhesabiwa haki. Nikapata nguvu, nikamwogesha mtoto, nikaja. Kwa hiyo ndio ushuhuda wangu, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Emmanuel Mathayo. Kwanza namshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa leo, na namshukuru Mungu kwa kunipa kibali ya kufika kwenye ibada hii leo. Pili, namshukuru Mungu, kifupi namshukuru Mungu juzi kaniepusha kaniponya na roho ya mauti. Nilipotoka niko na siku natoka nyumbani naenda kazini, niko na pikipiki. Nikafika mahali sasa niko na yaani ghafla nikaona mtu amefika ghafla kwenye tairi ya pikipiki yangu. Akaingia kwenye tairi ya pikipiki yangu ghafla. Sasa na sio mtu ametoka hapa, yaani hata navuka barabara sijamuona. Nashangaa alipokuja pale, namshukuru Mungu nilikuwa sikimbie na pikipiki. Na pili sasa nikaona pale mtu kuanguka, nikawa nimeingia kwenye mtaro. Sasa nikatoa pale, sasa nikaja pale akachukua pikipiki, nikamkabidhi pikipiki. Baadaye nikamfuata mtu, angalia mtu, namshukuru Mungu kwa kweli amemponya naye hajaumia, amefanikiwa tu kidogo.
Bariki, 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 bariki.
Juu, juu tena, panda juu, juu tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, panda juu, juu tena, panda juu, juu tena. Kuna welu welu we, Yesu we, welu welu we, Yesu we, Baruka Kimasai, Baruka Kimasai, ase ase. Na wewe tumashahidi, ani mimi na wewe tumashahidi wa Yesu, na wewe tumashahidi, kweli ni mimi na wewe tumashahidi wa Yesu, na wewe tumashahidi. Weka laini moja, weka laini moja, twende, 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 twende. Ani mimi na wewe tumashahidi wa Yesu. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, kweli ni mimi na wewe tumashahidi wa Yesu. Ni mimi na wewe tumashahidi, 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 tumashahidi. Na kila alipopita alitenda mema. Kila alipopita alitenda mema. Alipokuja kanisani kwetu alitenda mema. Nataka tutoke, unatoka mpaka nje, alafu unarudi ukiwa unaenda wapi? Unaenda Kanaani. Twende. Kuelekea Kanaani. Kuelekea. Kuelekea Kanaani. Hatutarudi tena. Kanaani. Hatutarudi tena. Tunaelekea. Tunaelekea. Hatutarudi tena. Dereva wetu zako, ewe Baba wa mbinguni, tunapiga magoti ya mioyo, Baba wa mbinguni, tupo mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tupo mbele zako, tupo mbele zako, tupo mbele zako, tupo mbele moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Nyosha mikono juu, tulia hivyo hivyo, tulia kabisa, tulia hivyo hivyo. Mungu anasema kuna mama halali kwa sababu ya vidonda vya tumbo, alafu amwimbie Mungu, na Mungu yupo kwa sababu ya kumjibu yeye siku ya leo.
Oh yes.
Kuna mwingine anaumwa na mguu kabisa, kuna mwingine ana maumivu ya kichwa ambayo yaishi yanakuja mara kwa mara. Mtumishi yuko madhabahuni kwa ajili ya kukuombea. Kama uko huko, sogea hapa mbele, mtumishi atasema na wewe, na siku ya leo vyote vitaachia. Lakini kuna mwingine anaumia kwa sababu ya biashara yake, biashara yake haiendi kabisa, wala haiendi kabisa, lakini Mungu anamwambia kupitia nyimbo tu, leo biashara atauza, wateja watakuja, wateja watamiminika, wataonekana kwa viwango vya juu. Kuna mwingine anasoma haoni mafanikio, Mungu anamwambia kuanzia Jumatatu atakuwa kichwa na sio mkia. Sogea mbele, sogea mbele kama pole kwa Bwana, usiogope, sogea mbele, mtumishi yupo kwa sababu yako. Sogea mbele kabisa. Mungu anawaona wote nyinyi, anawaona wote nyinyi kwa nafasi zenu. Mmeteseka miaka mingi, sogea mbele, mtumishi yupo, atasimama, ataongea na kuhakikishia Mungu sio muongo, Mungu sio muongo, Mungu wala akawii. Mungu anajibu kwa wakati, Mungu anajibu kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu angalia
Roho ya uchawi, roho ya uchawi, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua, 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 inua. Yes, haleluya, haleluya, Bwana majeshi, haleluya, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, haleluya, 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 haleluya. Majini, majini, piga haleluya, hamtaivumilia ndiyo majini, ndiyo mizimu, piga haleluya, Mungu aliye hai, na hii sauti hamtavumilia katika jina la Yesu. Ndio, ndio, funguka kwa jina la Yesu. Wekwa huru kuanzia sasa. Wekwa huru kwa jina la Yesu. Wekwa huru kwa moto. Wekwa huru.
Wekwa huru. Hiyo roho ya chuma ulete, nyosha mikono juu. Hiyo roho ya chuma ulete. Yes. Wewe pepo uliokaa kwenye mikono, wewe jini uliokaa kwenye mikono, haya achia mikono. Wewe jini, wewe jini, tiplagise pasha patarafide glosha evalakado zipateza karamandikita raketa blantiria. Ndio hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono ya marehemu. Yes, naita mikono yako makaburini. Hiyo mikono ya marehemu, hiyo mikono iliyoota kwenye
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
hiyo roho ya chuma ulete, achia uchumi watu wa Mungu, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio.
Nyosha mikono juu, huo uchumi, hiyo mikono iliyobadilishwa, ukapewa mikono ya marehemu, ukapewa mikono ya marehemu, hiyo mikono, mikono yako naikomboa, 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 naikomboa.
Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
Yes, ndio, ndio, bado nyosha, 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 nyosha.
Moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto wake sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, msalaba wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Huyo adui analeta pesa zako, analeta hela, analeta pesa zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mikono ianze kupokea baraka, hiyo mikono ianze kupokea utajiri, hiyo mikono anza kupokea magari, anza kupokea uzima. Anza, yes, ninaona baraka, ninaona baraka, anza kuzipokea, anza kuzipokea.
Come on!
Ninaona uponyaji, ninaona ya baba baba shaka, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa hiyo neema. Asante kwa sababu ya uponyaji ulioendelea mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Asante kwa kuwatoa watu wako kwenye magereza ya umaskini, gereza la umaskini, gereza la umaskini, hilo gereza la umaskini, gereza la ufukara, toka kwenye ile gereza la madeni, toka kwenye ile gereza la kukataliwa, anza kutoka, anza kutoka kwenye huo utumwa, anza kutoka katika jina la Yesu.
Ndio.
Inua kiwango cha imani, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka katika jina.
Naomba ukamshuhudie mshitaki wangu ya kwamba sina makosa.
Naomba ukamshtaki mtu
Naomba ukamshuhudie mshitaki wangu ya kwamba sina makosa,
Naomba ukamshuhudie mshtaki wangu kwamba sina makosa, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe.
ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe, ili aweze kunisamehe. Sherehe gani unatarajia? Kuna sherehe inakuja mbele yako, ni ya nini?
Ya kumtoa kijana
Kumtoa. Alikuwa wapi? Alikuwa ameingia.
jandoni.
Ni sherehe pia nayo eh?
Ndio.
Hongera. Adui sikia, pepo sikia, hapo si mahali pako. Toka. Toka, nikifika hapo uwe umetoka kwa jina la Yesu. Nikifika hapo uwe umetoka. Haya, kombolewa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, swali kuu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani kubwa. Wache. Nitafute Mama Jovin tuongee, sawa sawa? Huyo anayepakata hapa nyuma, hapo mbele yako, hapo hapo. Hapo. Kwanza hapo mwanzo mwambie nipungie. Barikiwe Mama Angel.
Amina.
Hello.
Amen.
Hakuna kesi itakayotokea chuoni, shuleni, mahali popote, na kesi inayoandaliwa na shetani nimeifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. Amen.
Nimeifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna kesi uliyoshuhudia baada ya binti yako tu kumkaribisha mwenzake bwenini au kuingia bwenini na watakiwa wawe wawili.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa ukapigwa fine.
Ndio.
Hiyo kesi haitatokea nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitatokea nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Kule atakapokuwa neema ya Mungu itakwenda kumfunika. Na bado hajafufua mtu, kwa sababu huo mkono utamtoa mtu.
Amen.
Eti nikuongezea umri basi. Naachilia na kinabii kwa jina la Yesu akomboe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini unayo vita, nitafute. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kubwa.
Amen.
Nataka tuingie kwenye maombi. Watu wa huko mashariki ya mbali, yaani mpaka mmesinzia. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie huyu machoni anisalimie. Huyu huyu nyuma mbele yako huyu. Ubarikiwe.
Amen.
Mama nani?
Mama Neema.
Mama Neema, ubarikiwe sana.
Amina.
Neema ya Mungu ikufunike.
Amina.
Neema ya Mungu ikubariki.
Amina.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Mungu analipa deni.
Amina.
Hmm?
Amina.
Eh?
Amina.
Eh. Umekaa mpaka ukisikia mlio wa gari unaona wamekuja, wamekuja. Unatetemeka, uchumi umekamatwa. Kuanzia leo uchumi unafufuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hilo deni likalipike.
Amina.
Chochote walichopitisha kwenye mikono yako mpaka unakosa kushika, kuanzia sasa hivi ninaiondoa, naondoa, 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 naondoa roho ya mateso na kilio, roho ya mateso na vilio ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hii nyumba ni ya kwako eti. Wewe ndio umejenga. Haitachukuliwa, haitauzwa, haitadaiwa, hautadaiwa. Bali wewe ndio utakuwa unawadai sasa, kwa maana utawakopesha kwa jina la Yesu. Huu mkono ulioinua juu, sura yako inakurudia. Wewe ni mweupe, mrembo, mzuri. Eh? Ulikuwa unakaa unashangilia mpaka ulikuwa unafunga nywele hivi. Ndio makorobo, madred dread, dread dread. Ule urembo ulienda wapi? Mungu analeta kwa jina la Yesu, na utapokea neema na utatajirika na utapata kibali. Wanakufuata eti wanaume wa watu. Akija mwambie pita hivi. Aliye na haja ndio akuje. Si ndio eh? Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Inuliwe sana. Mbona umestuka? Mimi simpigi mamako na mbariki. Eh? Tunambariki. Namwambia mama. Sasa umwambie mama, hebu nyosha mkono hapa. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Hataingia kwenye shimo la kuzimu. Wamlishe chochote atakachomlisha, lakini hawatafanikiwa. Kwa jina la Yesu. Tunamkomboa. Tunamkomboa kwa jina la Yesu.